Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, leo hii katika azimisho la misa takatifu iliyofanyika katika chuo cha uuguzi na ukunga cha Mtakatifu Teresa kilichopo Soweto katika hospitali ya Mtakatifu Yosefu, ameeleza lengo kuu ni kumshukuru Mungu kwa zawadi ya chuo, lakini pia kwa zawadi ya hospitali ambayo kutokana na hospitali kumezaliwa shule, kumezaliwa na chuo. Amesema tunamshukuru Mungu sababu si kwa mastahili yetu, bali ni kwa huruma yake kuu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunaadhimisha misa hii takatifu kama Baba Padi alivyo tuwekea mbele altare pale mwanzoni kwamba lengo lake kuu ni kumshukuru Mungu kwa zawadi ya chuo, lakini pia kwa zawadi ya hospitali ambayo kutokana na hospitali kumezaa shule, kumezaa chuo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo kubwa katika mazingira yetu, kubwa kabisa. Tunamshukuru kwa sababu si kwa mastahili yetu, ni kutokana tu na huruma yake kuu na mahangaiko yake, jinsi anavyojali watoto wake waweze kupata matibabu ya kimwili kwa urahisi, na pia hapo hapo wanafunzi watakaokuwa wauguzi kesho na madaktari waendelee pia kujifunza mahali hapa hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo kubwa. Lakini pia kama alivyosema chaplain, tunamwomba baraka, aendelee kumimina baraka zake katika hospitali yetu ya Mtakatifu Yosefu na katika chuo chetu cha Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu cha nursing, ili kuweko na ustawi. Haitoshi tu mambo kuwepo, lakini kuweko na ustawi, ustawi mzuri unaoleta matumaini ya kiinjili, ustawi unaokuwa na matawi, unaojieneza, ujifungue, hivi kwamba yale yote yanayotoka mahali hapa, huduma zinazotoka mahali hapa ziweze kuuza mioyo ya watu, ziwape faraja, ziwape kitulizo, ziwape matumaini mapya. Na wale wanaoandaliwa hapa watoke sasa, wae matawi, waende huko kote huko, si habari ya Kilimanjaro tu, waende katika kanisa lote la Tanzania, waende katika nchi yote ya Tanzania. Hii fani yao ya uuguzi ionekane huko, na ndio ustawi tunaouomba. Kuwe na ustawi mkubwa wa matawi. Lakini wakati huo huo, kwa sababu ni hospitali ya kanisa, ni chuo cha kanisa, ustawi huo ubebe tunu za kiinjili. Mahali popote huduma itakapotolewa, mahali popote watu wanaokaa huku na watakaotoka huku watakapoonekana, walete faraja, walete faraja, wapeleke faraja kwa mioyo ya watu inayohangaika, kwa miili ya watu ambayo ina maumivu makubwa. Wapeleke faraja, wapeleke kitulizo, wapeleke matumaini ya Kipasaka, furaha ya kiinjili. Hiyo ndiyo ustawi tunaouomba, ustawi ambao kwa sababu hospitali ya kanisa na chuo cha kanisa, lazima tunu za kiinjili zionekane huko sasa, katika huko kuchanua mahali popote watu wapo kwa huduma, yaani tunu za kiinjili, huruma, wema, unyenyekevu, udogo, upole, uvumilivu, yaani hayo yote yaonekane na mengine mengi ambayo yamebebwa katika Injili takatifu, katika wema wa Mungu. Kumbe ndio maana kwa kweli tunaomba chuo, Mwenyezi Mungu ameshatupa zawadi kubwa, baraka kubwa. Tunaomba kiendelee kustawi na hospitali iendelee kustawi, iwe na matawi. Lakini nani ananistawisha? Sisi tunaweza kuhangaika sana, lakini Mwenyezi Mungu peke yake anayestawisha. Na kwa namna hiyo tunayetamani ibebe ustawi, ubebe tunu za kiinjili, sio za dunia hii, za kiinjili, na watu wazionje, wafurahi, wamshukuru Mungu kwamba tunakutana na watu wa namna hii katika uumbaji wa Mungu. Tunakutana na watu wanaotupa huduma ya namna hii, wanapotuguza tu tunakuwa na faraja, tunapata faraja ya pekee. Ni namna hiyo. Nakumbuka Mama Teresa alikuwa anaenda hospitali, anaabusu wagonjwa. Sasa Mama Teresa alikuwa amejawa, alikuwa ni mystic, alikuwa amejawa utakatifu wa ndani. Sasa anapombusu hivi pale kwenye uso, kumbe yani lile busu linagusa mwili mzima, anapata faraja ya kiinjili, faraja ya kimungu. Kwa hiyo mama anamwambia pole sana, Jesus loves you, Jesus loves you, don't worry. Sasa anapotoka anakwenda kwa mwingine, yule mgonjwa anamwambia mother, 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 please come back again, can you kiss me again the other side? Yani sasa anataka kwenda kumrukia mama, anakwenda tena anambusu tena, anapata naye faraja inaingia mwili mzima. Sasa anapokwenda mama, mother please can you, akamwambia sasa Jesus has kissed you, it is enough. Lakini ni nini? Ni ile faraja, ule utulivu, anapata ile furaha inayotoka kwenye, inayotembea kwenye mwili mzima. Yaani ni tunu ya kiinjili hiyo, ni huruma, ni faraja, ni kitulizo cha kiinjili. Sasa vitu hivyo ni lazima tunapomwomba Mwenyezi Mungu atujalie ustawi katika hospitali yetu, atujalie ustawi katika chuo chetu. Ni kwa sababu ni cha kanisa, ni cha Yesu. Ni lazima fadhila za Yesu zitawale. Zitawale wahudumu wetu, zitawale watumishi wetu na zitawale katika shule. Na hilo ni lazima tuliombee kila siku, kwa sababu sio sisi tunatoa ustawi namna hiyo, ni Mungu mwenyewe. Lakini tukimkimbilia kwa imani, anamimina, anamimina kwenye misa takatifu, anamimina kwenye huduma tunapofanya kwa imani kwa jina la Kristo, anamimina, anamimina katika mahangaiko yetu tunapotafakari tufanye namna gani shule iwe nzuri zaidi, anamimina. Kumbe ndio maana tunamkimbilia, maana si hatuna uwezo wa kustawisha kwa namna hiyo tunayoeleza. Ni yeye mwenyewe, ni ustawi wa kimungu, ni ustawi wa kiinjili, ni ustawi wa kimbingu, wa kieskatolojia. Ulimwengu unaokuja uonekane katika hospitali yetu, maana ni ya kanisa, na kanisa ni alama ya ulimwengu ujao. Ni alama ya ulimwengu ujao. Tunaonja alama za ulimwengu ujao kabla ya mambo yenyewe, tunapotembea kwenye, tunapokutana na mambo matakatifu na mazuri kama haya ambayo Mwenyezi Mungu anayachipusha katika uumbaji wake mtakatifu. Kumbe tunaombea ustawi kwa namna hiyo, lakini pia kama alivyosema Baba Chaplain, tunawaombea vijana wetu waangazwe. Roho Mtakatifu ni roho wa mwanga. Roho Mtakatifu ni roho wa elimu. Roho Mtakatifu ni roho wa uelewa. It's the spirit of light, the spirit of knowledge, elimu, the spirit of knowledge, the spirit of understanding, uelewa. Mmefanya vizuri kabisa wanafunzi. Sisi wenyewe pia hapo hatuwezi. Tunajifunza, tunajifunza, lakini mwanga wa Roho Mtakatifu unapokuja, yaani unaona mambo kwa namna ya ajabu, mambo ambayo ulikuwa unafikiri magumu kabisa, mwalimu alikuwa anafundisha uelewi. Sasa mnapojifunza hivi, mwenzako anakuambia hivi, unaona mwanga wa ajabu anakufungulia, unakwenda, unakwenda, unaandika mpaka watu wanashangaa, wanasema let us go to this school and find out this student. Huyu anaandika mambo mazuri namna hii, anatoka chuo kipi? Cha Mtakatifu Teresa mtoto Yesu. Yaani huko Soweto. Sasa Soweto itatafutwa, yaani jana usiku nilikuwa namwambia katibu, yani hiyo nani, hiyo chipo iko wapi? Iko wapi? Ni kwa masista, yani haifahamiki. Sasa hiyo shule itatafutwa, vitu vizuri vimefichika. Teresa mtoto wa Yesu, chuo kiko wapi? Wataenda Mawenzi, wataenda KCMC, watazunguka, warudi TBC, kumbe ni huku, mmejifungia huku ndani. Lakini huku ametoka mambo yanayoguza mioyo ya watu, yanawashangaza walimu, kwa sababu you have been enlightened by the Holy Spirit. The Holy Spirit is the spirit of light, the spirit of knowledge, the spirit of understanding, the spirit of tranquility. Mmeomba utulivu, kitu cha muhimu sana. Mambo mengi yanaharibika maana hatufanyi kwa utulivu. Kwa haraka haraka tu, kwa haraka haraka, hakuna kufikiria, yani hakuna mpango. The tranquility ni fadhila muhimu sana. Recollection, to be recollective, yani mtulie. Yani utulie ndani kwanza. Recollective ni kutulia ndani, usio na mahangaiko mengi. Ndio hiyo mnayoomba. Tranquility ni utulivu. Yani unapoingia kwenye pepa usianze kuhangaika. Wewe tulia tu, tulia tu kwa dakika mbili hivi, kitu hiki utaona kama ni watu mnaompenda Yesu kama mlivyoweka maombi yake altareni siku ya utashangaa. Yesu tuna Yesu wa Ekaristi pia anaitwa ni mwanga, ni mwanga, ni nguvu. Utapata mwanga wa ajabu. Kumbe ni hilo tunaloomba kwenu nyinyi wanafunzi pia ambao mkuu wa shule ameniambia mnaanza mitihani hapa karibuni, msiwe na wasiwasi. Lazima pia mjue kwa imani.
If we don't do in faith, nothing. Mfanye kwa imani kuu, kwa imani takatifu kwamba Mungu anaweza, kwamba Yesu anaweza. Sasa mimi nimeshajikabidhi kwake na nimejifunza kwa kweli ninavyoweza pamoja na udhaifu wangu, lakini nimeshajifunza na sasa mimi kwa kweli mambo mengine siyaelewi, lakini nayakabidhi kwa Mungu Roho Mtakatifu. The spirit of light, the spirit of knowledge, the spirit of understanding, the spirit of tranquility. Yani utulivu, recollective, yani uwe recollective, utulie tu, yani utulie, yani utulie kabisa. Halafu unaanza kuingia kwenye mambo taratibu. Utashangaa utakavyoanza kufumuka mambo hapo kwenye karatasi paka yani unaona karatasi hazitoshi. Ni hilo ambalo tunawaombea. Tumekuja kuwaombea hilo. Na hamjaomba jambo baya, yani mnaliomba hilo kwa dhati kabisa, lakini naomba mweke imani kwamba kwa kweli tunaomba kwa Mungu, and the God is able. Mungu anaweza. Kwa kweli sio anaweza, kwanza tunatumia makosa, tunasema anaweza. Anasema Mungu ndiye uwezo wenyewe. Anaweza maana yake nini? Ungesema labda askofu anaweza, Padre Gasto anaweza, Padre Charles anaweza, lakini Mungu hawezi. Mungu ndiye uwezo wenyewe. Mungu anatenda kwa sababu ndio uwezo wenyewe. Kwa hiyo tuwe na imani kwa Mungu mwenye uwezo, mwenye uwezo, mwenye mamlaka ya juu kabisa. Akitoa akisikia hicho kilio cha watoto wake tunavyovimwaga juu ya altari yake takatifu, atatupokea. Tuombe kwa imani na tuendelee kuomba kwa imani ili muendelee kufanikiwa. Lakini pia kama mlivyosikia, Chaplain amesoma maombi mengi sana, mengi mengi. Ninashukuru kwamba hilo linaonyesha uelewa wenu wa ukuu wa misa takatifu, kwamba ni sadaka ambayo hatuwezi kuiexhaust, yani sadaka ambayo yani ni Yesu. Kwa hiyo tunampa, si kwamba yani ni nia moja tu, ni mbili. Tunamwaga mahitaji yetu yote kwake kwenye altare takatifu ambayo anakuja katika Ekaristi, ili yeye mwenyewe afahamu namna atakavyotusaidia sisi watoto wake tunamhangaikia. Kwa hiyo hayo yote pia tunayaweka katika altari takatifu, tunamwomba kwa imani kabisa yale yote yaliyosomwa na chaplain na ambayo yamewekwa kwenye altari yake takatifu, atujalie kwa kadiri ya mapenzi yake matakatifu. Lakini pia tuseme kwamba chuo hiki ni cha matumaini makubwa sana. Ni lazima nyinyi wanafunzi mujitahidi, kwa sababu nyinyi mnakuwa wauguzi baadaye. Mjitahidi daima kujifunza vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawakabidhi watu, yaani mcheze na miili yao kama mnavyopenda, sio kama mnavyopenda, kwa kadiri ya fani, kwa kadiri ya fani. Yaani mtu akija pale kama ni askofu, namwambia baba askofu, yani naona unajipu, jipu, jipu, unajipu, unajipu, naomba uondoe nguo zote. Hao sasa mimi ni askofu sio? Mbele ya daktari unaondoa kila kitu. Mungu ameshapa huo uwezo. Ni nyinyi. After God it is you. Tulifundishwa katika ethics. Tulifundishwa. Sikuwa nimeshaelewa maana yake nini. Yaani mwalimu wetu alikuwa ni Mwadhama Kardinali Pengo. Yule ni moralist. Ni mtaalamu wa ethics. Alikuwa anatufundisha kama rector. Alikuwa anasema after God, the one who has got authority with your body, whole body is the medical doctor and all who surrounds the medical doctor. Yaani baada ya Mungu mwenye mamlaka na mwili wako wote ni madaktari. Nilikuwa nasema hakuna hiyo. Ya daktari. Lakini katika kukua sasa mimi kwenye mbele, yani nimeona hiyo mpaka unakuwa takataka mbele ya madaktari. Naambia ondoa nguo zote. Anamwambia ni mpaka nimekwambia ondoa. Jamani jamani. Ondoa sasa mimi nataka kwa hiyo sasa mjue yani it's a great, ni heshima kubwa sana Mwenyezi Mungu anayowajalia. Kweli. Kweli mnafunga mlango, mnamuondoa mtu nguo, mnamuondoa mtu nguo zote, muangalie kila kitu mnavyopenda, kwa sababu ni fani yenu, kuna kitu mnachokifuata. Sasa kitu hicho kinahitaji sana mjiandae vizuri. Yaani mjiandae vizuri kwa sababu sasa mnakabidhiwa mwili wa mwanadamu mcheze nao. Sio mcheze nao, mimi nasema mcheze nao kwa sababu ni kila kitu unaangalia, unatafuta kile kitu asiye dokta. Sasa ni heshima kubwa sana.
Naona yaani kati ya vitu ambavyo watu hawataki vionekane ni miili yao. Yaani watuonyeshe watu miili mpaka sehemu za siri. Nyinyi mnakwenda mnaangalia kila mahali. Nani amewapa huo uwezo? Ni fani yenu kubwa kabisa. Ni Mungu peke yake angepaswa kuingia huko, lakini nanyi mnaingia. Sasa kitu hicho kwa kweli, angalia tu fani zote zilizoko duniani. Angalia fani ya nani, accountancy, angalia fani ya science, angalia fani ya electricians, ya ujenzi. Kweli hakuna wanaowafikia hapo mlipo. Yaani after God it is you. You have got an authority. Authority ni madaraka, mamlaka, na mwanadamu mnamweka kwenye kitanda cha ugonjwa na mnamweka. Sasa kitu hicho kwanza heshima kubwa sana. Mungu aliwajalia kweli mkapata hiyo fani, hiyo heshima kubwa sana, mfanye badala yake. Lakini sasa mfanye vizuri. Mfanye vizuri. Yaani mnapomhudumia mtu aweze kuonja kweli, yani ule unafuu wa kimungu. Ndio maana watu wanakimbilia sana hospitali za kanisa. Wanapenda watibiwe sana na watawa, maana wanasema kwa kweli wanapokuguza tu unafurahi. Wakichoma sindano hata huwezi kufahamu kwamba wameshachoma. Na nyinyi mnaosoma hapo, msije mkanichome sindano mpaka nalia hapo. Ui, ui, hakuna. Yaani taratibu. Tayari, hapana jamani, choma nimeshamaliza baba. Hao ndio wenyewe hao. Anachoma tu taratibu kama vile ni Yesu amekuguza. Kama vile Mama Teresa alivyokuwa anaguza wale wagonjwa. Sasa kitu hicho mnakihitaji, mkuwe nacho taratibu. Na kwa vile hasa mmesoma hospitali za kanisa. Mimi nimeona kuna vijana wangu wanakuja hapo nyumbani mara nyingi kunipa dawa, kunichoma sindano, lakini ukiwauliza watu wanasema nimesoma Huruma na sasa KCMC wanataka kunipeleka India. Mwingine anasema nimesoma Huruma, nimesoma Huruma, nimesoma St Francis, St Francis Ifakara. Unaona yani ni hospitali za kanisa. Kumbe wanafunzi, ninawaomba mtambue pia heshima, mko kwenye chuo cha namna gani? Chuo cha namna gani? Na hapa niombe wakufunzi, hakuna mchezo hapa, ni chuo cha kanisa. Yaani mambo yafundishwe katika roho ya kanisa, katika roho ya Injili. Ni science kabisa, sio mambo ya Biblia, lakini katika roho ya Injili, ili wanaotoka hapa kwa kweli waweze kuwajaza watu matumaini ya kiinjili, faraja ya kiinjili, furaha ya kiinjili, utulivu wa kiinjili ule ambao tumezungumzia. Hiyo ni muhimu sana wanafunzi, msisome tu kama kusoma tu. This is a very special, very special nursing school, very special. Halafu mjifunze somo wenu Saint Teresa of the Child Jesus. Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu ambaye ni ua la Yesu, ni ua la mbingu. Sasa kama mmechukua yani mtakatifu wa chuo chenu awe ni wanamna, lazima kwanza ni waombe wakufunzi, yani wajifunze fadhila za Mtakatifu Teresa mtoto Yesu, kwa sababu tunapoongea juu ya ustawi, ustawi huo sasa ni lazima uonekane ni science, lakini Mtakatifu Teresa mtoto Yesu amefichwa ndani ya hiyo science, ule upole wake, unyenyekevu wake, uvumilivu wake, jinsi alivyokuwa anatolea, yani sala zake, kila kitu kwake ni sala. Anasema ni waridi ya Yesu, ni waridi. Na hii inahitajika sana kwa manesi. Mvumilie. Mnapovumilia kila kitu unachokiona, takataka zote zinakukasirisha, unasema hili ni ua la Yesu, ni waridi la Yesu, namtolea Yesu hii, na hii ni sala yangu, huu ni wimbo wangu bora. Kwa hiyo sasa ni lazima mjifunze fadhila za Teresa mtoto Yesu, pamoja na kwamba ni ya kanisa, lakini you have to go deeper, kwa sababu mmemchagua wenyewe. Mmemchagua wenyewe. Kwa nini hamkumchagua Ludoviko? Yaani Ludoviko hana sifa, mimi sijamwona. Lakini Saint Teresa wa mtoto Yesu, you have to. Lazima muingie kwenye fadhila za Mtakatifu Teresa mtoto Yesu. Na zipambwe katika mioyo yenu. Mahali popote mtakapofanya kazi, kama mnafanya Malawi, mnafanya Ifakara, mnafanya kule Bukoba, mnafanya kule Karatu tulipotoka jana usiku, yaonekane katika huduma yenu. Hii ni muhimu sana kwa sababu tuache kujidanganya. We are not politicians. Tunaandika tu, tunabadilika tu majina, Teresa mtoto Yesu, Mtakatifu John Bosco, mtakatifu Yaani kama ni John Bosco lazima tumuingie John Bosco. Mtu akiingia, yani huyu padi hapa awe na harufu ya Yohani Bosco. Sio kama una harufu ya Yohani Bosco wewe. Lazima yani watu wakikuona hivi tu wanaona kwa kweli yani John Bosco tu huyu, yani huyu ni mpenzi wa vijana, yani anapenda vijana wasipate shida, vijana wainuliwe. Yani wanakuona tu hivi kwa kweli huyu ni baba. Ni katoto kadogo, kijana kadogo, lakini ni baba. Huyu ni msomi huyu. Yaani lazima ituonekane hiyo. Hilo la maana kabisa. Sasa ndugu zangu, tunafanya hayo yote tukiwa kwenye Kwaresma. Mambo matatu tu kwa kifupi.
Mungu amejaa huruma na neema. Tumesoma katika kile kitabu, katika ule wimbo wa katikati. Mungu amejaa huruma na neema. Tumwendee daima. Tusiogope hata katika nini. Mungu amejaa huruma na neema. Tumkimbilie daima. Tumwendee Yesu daima ambaye amejaa huruma na neema katika yote yale. Ni kipindi cha toba, Kumbe katika mapungufu ya aina yoyote yale, Mungu amejaa huruma na neema. Hilo muhimu sana. Lakini la pili hapo sasa linaendana na hilo ni kwamba ni tumwendee, turudi kwa Yesu daima. Turudi kwa Yesu daima. Turudi kwa Mungu daima. Kwa mfano wa huyu mwana mpotevu. Huyu mwana mpotevu ana fadhila nyingi, lakini nimeguswa tu tena leo katika tafakari nikaguswa na ile kwamba nitakwenda. Nitakwenda kwa Baba, nitakwenda. Nitakwenda. Yaani hapo ndipo nitakwenda. Toba inaanzia hapo na conversion inaanzia hapo. Nitakwenda kwa baba yangu. Nitaondoka niende, nitakwenda na kumwambia kwamba nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako, sistahili tena kuitwa mwanao, nitakwenda. Sasa hiyo ni muhimu, tumuombe sana Mungu Roho Mtakatifu atujalie neema hiyo ya kwenda kwa Yesu daima, kurudi kwa Yesu, kurudi kwa Mungu, hata kama tumekosea namna gani, tuwe na fadhila hiyo, nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda. Lakini sisi tunakwenda kwa nani? Yule mwana, yule baba ni alama ya Mungu wa huruma, ni alama ya Yesu wa huruma. Turudi daima, nitakwenda, I will go, na nijieleze, kwa sababu amejaa huruma na neema. Amejaa huruma na neema. Naye mwenyewe ameshatuahidia kwamba moyo unaonyenyekea na kutubu kamwe sitausahau. Ameshatuapia kwenye mahubiri, kwenye maandiko matakatifu. Kumbe ndugu zangu, tukiwa kwenye hii Kwaresma, kipindi cha toba, tuige hiyo fadhila ya mwana mpotevu. Nitakwenda. Tunapokwenda, tunaporudi kwa Yesu, tunapokuwa na ujasiri wa kurudi, tunafanywa wapya. Tunafanywa wapya na tunapambwa daima kwa upya na alama za kimbingu. Mavazi meupe, mavazi bora, mavazi bora, pete, viatu, sherehe inafanywa ni alama za kiinjili, ni alama za kimbingu. Kumbe tunaporudi kwa Yesu daima kwa imani, determined, pamoja na hili sitafanya, ninakwenda kwa maungamo, ninakwenda kuomba msamaha ili nianze upya, ninakwenda kwa Yesu, ninatubu. Yaani tunaporudi kwa Yesu tunapambwa fadhila za upya, tunapambwa na upya, tunapambwa na upya, alama za upya, alama za kimbingu ndio hizo. Haraka leteni vazi lililo bora, haraka mvikeni pete, vazi lililo bora. Yaani hapo tayari ameshaambiwa kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Ukisharudi kwa Yesu wewe unainuliwa. Vazi lililo bora ni vazi jeupe, alama ya utakatifu, alama ya uchaji. Alafu pete ni alama ya agano. Tumefunga agano na Mungu. Ni agano, una agano na mtu, ndio maana umevaa hii. Na wachumba wanajivalisha pete kwamba mtu mwingine asiingie hapo, ni mimi. Ndio hapa pete. Kwa hiyo ni alama ya agano kwamba mimi si mtu wa kawaida. Kwa nini pete? Amefunga agano na Mungu, ametoka huko, si mtumwa tena. Halafu viatu, mnajua kwamba wale watoto wa zamani, wale walikuwa wanatumikia zamani, walikuwa hawavai viatu. Yaani wanatembea tu kwa miguu, wanapomhudumia mfalme huko ndani. Mfalme anapoingia, wanaenda pale mlangoni, mara moja wanaanguka magotini, wanamuondoa viatu na wanamuondoa viatu, wanampa viatu vingine vya kuingia ndani, lakini yeye hakuvaa chochote kwa sababu ni mtumwa. Kwa hiyo anasema hapa si mtumwa tena, viatu. Asikanyage udongo. Kwani anakanyaga udongo? Akanyage, yani huyu mtoto ni mtoto wa mbingu huyu. Naona kila tunaporudi kwa Yesu tunapambwa kwa alama mpya, alama za kimbingu. Tunaongezewa nguvu na ujasiri. Kwa hiyo tusiogope katika lote, ni lazima turudi kwa Yesu. Turudi kwa Yesu daima. Na tunaporudi pale tunainuliwa, tunakuwa ni watu tofauti. Kumbe ndugu zangu, tuko kwenye Kwaresma. Katika dogo na likubwa nitakwenda kwa Yesu. This is not my way of life. Sio namna ya kuishi kibinadamu. Nitakwenda. Nitakwenda. Kwa hiyo unaona kwamba usalama wetu na heri, yani uafadhali wetu, usalama wetu, furaha yetu tunaipata katika kurudi.
Yaani kwanza kuanza kukataa na achana na haya maneno yasema majungu kila wakati, yani kila wakati kukasirika, kila wakati kusema maneno ya kila wakati kuwaza mambo machafu, kila wakati ni naachana na hii. Mungu Roho Mtakatifu nisaidie, nitakwenda. I want to begin anew. Nitakwenda. Sasa pale mara moja tunapofikia hapo, na hasa si wa Kristo, tunapokwenda sasa kwenye maungamo sasa na mwaga yote kwa Mungu ili achome moto niwe mpya. Tunakuwa ni watu wapya, tunavikwa alama za kimbingu. Ndio hizo mavazi, vazi jipya, vazi zuri, pete pamoja na viatu. Na sherehe inafanywa sasa kwa sababu ni sherehe ya kimbingu, ni sherehe ya kiinjili. Mtoto wetu amerudi nyumbani. Kumbe ndugu zangu, tusiogope kwa namna yoyote ile. Tuko wapi? Ni lazima turudi. Neno muhimu katika maisha yetu ni kurudi katika msingi, katika ukweli. Katika msingi, katika ukweli. Tusikubali kuna mambo ambayo wewe unaongea ongea tu unafikiri kwamba unapata raha, upati raha. Fuata fadhila ya maisha ya jumuiya. Yaani sema mambo mema, mambo matakatifu yanayojenga jumuiya, yanayojenga hospitali, yanayojenga chuo. Mambo ya majungu majungu tu, mambo ya kukasirika kasirika tu, kila wakati unasema mwalimu ananionea, mimi nasoma sana ananiwekea zero kila wakati. Pokea tu, hata kama amekuwekea zero lenye masikio, anza tena, don't worry. Usijali, yani anza tu, mwendee kwa unyenyekevu, mwambie mwalimu naomba unielekeze tena ni wapi tu. Lakini majungu, unajua ananichukia, yani watu wote wanaotoka Same hawapendwi, wanasema tumetoka mlimani. Achana na maneno. Achana na maneno. Uwe mnyenyekevu. Rudi kwa unyenyekevu mkubwa, rudi. Hakuna cha Same hapa. Ni habari ya kusoma, ni habari ya fani. Soma vizuri, uwe mnyenyekevu, rudi. Kwa hiyo tunapoachana na, tunaachana na hayo ya kwetu hayo. Tunaachana na nitakwenda, nitakwenda, nitarudi. Tukishakwenda huko tunafanywa wapya, wana wapya. Kumbe ndugu zangu, neno muhimu katika Injili ya leo ni kwamba neno muhimu katika maisha yetu ni kurudi katika msingi, katika ukweli. Ukweli utatupa uhuru. Truth will make us free. Yohani 8:20, Yohani 8 ngapi? 24. Ukweli 32. Ukweli utatufanya tuwe huru. Turudi kwenye ukweli. Tuishi ukweli tu. Tukiishi ukweli, yani tutapata furaha. Haya mambo yetu mengi mengi tunayoyaleta ndio yanachafua jumuiya, yanachafua hata fani, yanachafua. Yani rudi, kama tumekosea nitakwenda. Tuanze upya. Rudi katika msingi, katika ukweli. Na ukweli ni Yesu. Yesu anasema nini? Maana wewe ni Mkristo, wewe ni mtoto wa Mungu. Even if you are not a Christian, wewe ni mwana wa Mungu. You have been created in the image and likeness of God. Umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anasemaje? Ukweli ni Mungu. Turudi katika machimbuko yetu kama watoto wa Mungu. Turudi katika Injili, kwenye ukweli. Yaani yanatufanya tunakuwa na afya. Tunapokuwa ni mambo yetu tu, mambo yetu tu, yani mpaka tunakonda. Kila wakati unakuta macho yetu ni mabaya, yako mekundu tu. Yani kwa sababu tuna mambo, achana nayo. Nitakwenda. Nenda ukavikwe upya. Nenda ukavikwe alama mpya. Alama zinazoendana na hadhi yako kama mwana wa Mungu, kama uliyekombolewa na damu ya Kristo. Nenda ukavikwe alama mpya, alama za kimbingu, zikupe faraja, zikupe furaha, zikupe nguvu ya kuendelea na utume. Tumsifu Yesu Kristo.
Vatican. Papa Francisco amehutubia leo katika kongamano la kimataifa. Amesema itikadi ya jinsia ni hatari mbaya zaidi ya wakati wetu kwa sababu inafuta tofauti zote zinazofanya ubinadamu. Maneno haya yametolewa wakati akifungua hotuba yake ya washiriki wa kongamano la kimataifa lililofanyika mjini Vatican tarehe 1 na 2 mwezi Machi. Kongamano hilo limeandaliwa na Kardinal Marc Ouellet, msimamizi mstaafu wa dikasta kwa maaskofu. Akitambulisha hotuba yake, Papa amesema bado ana homa na akamwomba msaidizi wake Monsignor Filippo Campanile amsomee. Katika maandishi yaliyotayarishwa na Papa amesema, maisha ya mwanadamu ni wito ambao una tabia ya uhusiano. Nipo na naishi kuhusiana na nani aliyenizalisha, kwa ukweli unaopita kwa wengine na kwa ulimwengu unaonizunguka, ambamo nimeitwa kukumbatia misheni mahususi na kibinafsi kwa furaha na wajibu.
Yesu Kristo ni mfalme, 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 mfalme.
Parokia teule ya Mtakatifu Stefano Shahidi Kariwa imeandaa kongamano kubwa, kongamano la familia. Lengo kuu la kongamano hili ni kuonyesha Kristo ni mwanga wa familia zetu. Neno kutoka kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 aya ya 14 hadi 15 inasema: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Kongamano hili litafanyika katika viwanja vya parokia teule ya Mtakatifu Stefano Shahidi Kariwa, likiongozwa na mkufunzi Padri Apolinarius Kiondo na wahudumu wengine. Kongamano hili litaanza tarehe 17 mpaka tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2024, muda kuanzia saa 8:30 mchana, ambapo semina itaanza na azimisho la misa takatifu. Usipange kukosa, nyote mnakaribishwa.
Ya kiinjili ni ustawi wa kimbingu, wa kieskatolojia.
Kwa habari na matukio zaidi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare channel yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV.
Ulimwengu unaokuja uonekane katika hospitali yetu, maana ni ya kanisa, na kanisa ni alama ya ulimwengu ujao.
Asante.